Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Muislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wa umma, nabii aliyekuja kuleta usawa wa dunia, nabii aliyekuja kuondoa chuki, kuondoa ubaguzi wa rangi, nabii aliyekuja kutengeneza haki na umoja, nabii aliyekataliwa, nabii aliyekuwa hana chuki, mtume wa mwisho atakayetuombea siku ya Kiyama, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani zimfikie yeye mtume huyu na masahaba zake wote, Mwenyezi Mungu awaridhie makaburini mwao, na wanavyuoni na Waislamu wote tutakaofuata sunna na mwenendo wa mtume huyu. Ndugu yangu, niko Tanga bado leo nataka nizungumze nukta moja kubwa sana. Nukta hii watu wengi wanaiacha, wanashindwa kujua. Wengine wanasema Uislamu hauendi kwa sababu ya mfumo Kristo Tanzania. Ukiwauliza Kenya nako vipi, Uganda nako vipi, Mozambiki nako vipi, mbona Uislamu hauendi? Kwa nini kila dunia Uislamu unakuwa nyuma ya wakati? Wakati Mwenyezi Mungu anasema ni yeye ndiye aliyemleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini iliyokuwa ya haki, tena dini ya uongofu, ili dini ije ishinde dini zote, japokuwa makafiri na munafikuna au mushirikina watachukia. Mungu anasema sifa ya dini ni kushinda. Na ukirudi katika historia ya dini, sifa ya kwanza ya Uislamu ilikuwa ni kushinda, kwa sababu Muislamu akifa ameshinda, asipokufa ameshinda. Ndio sifa ya Uislamu. Lakini leo hii Waislamu tumekuwa kila tunaposimama tunashindwa, hususan Tanzania tunashindwa. Qur'ani imekuwa chini ya Biblia. Yaani Qur'ani imekuwa chini ya Biblia wakati sifa ya Qur'ani ni kuwa juu ya Biblia. Qur'ani itakiwa juu ya vitabu vyote. Na ndio maana Qur'ani ukisoma historia yake ndio kitabu pekee yake kilichosalimika. Vitabu vyote vimefeli, vyote vimeharibiwa. Ukisoma hata ndani ya Torati inaitwa kumbukumbu ya Torati, ina maana unakumbuka kumbuka. Ukisoma Injili anasema Injili kama ilivyoandikwa na Luka, ina maana examples kama wanafananisha, lakini pure gospel hakuna. Lakini ukija katika Qur'ani huwezi kukuta kama kama, utakuta surati Bakara, surati Bani Israil, surati Maryam, ni sura kukuonesha kwamba niko sura ya ngapi, kwamba Qur'ani haibadilishwi na hakuna mtu anaweza kaibadilisha Qur'ani. Kuonesha sifa ya Qur'ani ni kushinda. Sasa kwa nini kila unapokuwa unakuta Waislamu wako ni madhalili? Udhalili wa Waislamu wako kwa dunia leo si kwamba naposema kushinda eti usimame Uislamu watu wauane. Hapana. Kushinda kwa Uislamu ni Uislamu kutoa huduma angalau katika jamii. Mfano Waislamu kuwa na mashule, kuwa na mahospitali, kuwa na mauniversity, kuwa na Waislamu sio wanyonge, kuwa watu wanaweza kafanya maamuzi wanayoyataka kwa maslahi ya jamii iliyowazunguka. Naomba unisikilize sana na naomba ukomenti kwa busara na usikilize kwa makini sana, na nakuomba kama una bando, hebu weka bando kwenye simu yako, wallahi usikilize hii mada, na nafikiri hujawahi kumsikia mhadhiri anaitoa mada ovyo ovyo. Mimi nitakuwa ni wa kwanza, na ninaitoa hii kwa sababu Mungu kanijalia maarifa na akili na upeo. Si kwamba wengine hawana akili. Akili tunatofautiana na uwezo tunatofautiana. Ndio maana darasani kuna mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 10. Mpaka wengine wanashika nafasi ya mwisho. Ina maana mwalimu yule yule, darasa lile lile, masomo ni yale yale, nyakati ni zile zile, weather ni ile ile, yani kila kitu ni kile kile, lakini watu wanatofautiana. Ina maana uelewa wa baadhi ya mambo. Ukija Tanzania, kinachoua dini ni nidhamu, sijui huko kwingine. Katika watu wasiokuwa na nidhamu, wenye nidhamu mbaya kabisa, na mtanisamehe leo, ni bora niliseme hili, ni sisi Waislamu. Waislamu wa karne ya leo hatuna nidhamu hata chembe. Na duniani ili mfanikiwe watu, mtengeneze jambo la uongo, jambo la kweli, lakini jambo la kwanza nidhamu. Angalia hata kwenye mpira. Mpira, ili mchezaji acheze mpira lazima awe na nidhamu. Hata mchezaji awe multi-billionaire, mtu kama Ronaldo, akishaingia uwanjani lazima jambo la kwanza anazingatia nidhamu.
Kocha hatamwambia hey, Ronaldo toka, atatoka tu. Cheza, atacheza tu. Nidhamu. Na ndio mafanikio ya Ronaldo. Hawezi kutembea Ronaldo kwa kiburi kwamba mimi ni multi-billionaire, mpira naujua, nikifukuzwa timu nitacheza kwingine. Ndio maana amefika pale Ronaldo kwa sababu ya nidhamu. Sasa bahati mbaya Waislamu wengi hatuna nidhamu, ndio tumefeli mpaka leo. Yaani chanzo cha vurugiko wote Uislamu ni nidhamu tu. Ukienda wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walifanikisha sana Uislamu na mtume wake, walikuwa na nidhamu. Kwanza walijiepusha na uongo. Hakuna kitu kinacholeta madhara na uharibifu wa dini kama uongo. Kuwapa watu matumaini ambayo hayapo, kujipa mamlaka au na sifa ya elimu fulani hali ya kuwa huna. Mtu unaweza kusimama kwamba mimi daktari, kumbe wewe sio daktari hata la saba kusoma, madamu Mungu amekupa fasaha wa kuzungumza. Mimi niko hivi, mimi profesa, kumbe hata degree huna. Mimi mwanachuoni, kumbe hata juzuu mbili kichwani huna. Yaani mtu anachukulia ule umaarufu wa kusikilizwa na watu. Sasa anaubeba, anawaaminisha watu kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana, kumbe uwezo wake ni wa kusema tu. Naomba mnisikilize Waislamu, nidhamu ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Hata jeshini. Jeshini, humu jeshini ndugu zanguni, mnaona watu wengi sana wako jeshini na wana uwezo mkubwa sana wa kimajeshi, lakini wallahi mtu kama mkuu wa majeshi, majenerali wako majeshini huko, lakini akifika kwa rais wake nchi yoyote duniani anaanguka saluti na anatii chochote atakachoambiwa, na ana uwezo wa kufanya lolote, lakini nidhamu anajua ndio imemfikisha pale, na mpaka kufika vile vyeo ni nidhamu. Nidhamu ndio kitu muhimu. Hata katika nchi duniani kokote unapoona rais watu wanamtii, usifikiri yule rais ndio ana elimu kuliko watu wote. Yule rais hana elimu kuliko watu wote, lakini madam ni kiongozi, nidhamu. Ukiangalia hata kwenye siasa, vyama vingi vimekuwa vinavurugika kwa ukosefu wa nidhamu. Vyama vingi vimekuwa vikifikia malengo kwa sababu ya nidhamu. Sasa Waislamu tumepoteza nidhamu, hatuna. Katika watu wasiokuwa na nidhamu, sisi Waislamu tunaongoza. Na nidhamu Waislamu, nidhamu ni ujinga. Watu wasifikiri nidhamu ni ujuaji, kwamba ukishakuwa unajua basi wewe kila kitu utajifanya unajua. Nidhamu ni ujinga. Yaani hata huo umesoma una ma PhD, ukifika kwa mtu anatakiwa kuheshimiwa kama kiongozi wako, lazima ujishushe. Mfano hata kwenye makanisa, naomba mimi napenda kutolea sana mfano wote. Kwani unatolea mfano kanisa? Si ndio dini ambayo tunaiona, ambayo tunashindana nayo kwa kufanya maendeleo ya kijamii na kushindana kuiendea pepo ya Mungu. Ndio dini ambayo tunapambana nayo. Wao wanataka watu wote wawe Wakristo, mimi nataka watu wote wawe Waislamu. Sasa kwa nini wanafanikiwa mpaka kufika walipofika? Nidhamu. Nidhamu tu. Unaweza ukawa ni mchungaji, elimu yako ni darasa la 7 au form 4, lakini madamu umekwenda kusomea taaluma za dini ukasimama pale madhabahuni, basi lazima jamii yote ikuheshimu. Nidhamu. Sasa Waislamu hatuna nidhamu. Angalia maswahaba radhiallahu anhu katika vita ya pili iliyowatokea Waislamu. Vita ya kwanza ambayo ni vita ya Uhud, Badr. Badr Waislamu walikuwa ni 300, wanasema wanavyoni 13. Makureishi ambao ni makafiri wakati ule walikuwa karibuni 1000. Waislamu walimtii sana Mtume, walimsikiliza sana Mtume, walipigana. Ndio vita ya kwanza Waislamu walishinda. Vita ya pili Waislamu walikuwa 1000, wanakaribia uwanja wa vita, jopo la wanafiki likatokea likawakata Waislamu 300, wakabaki 700, wakaenda kupambana na jopo la watu karibuni 3000, wanavyotuambia watu wa historia ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewambia Waislamu, msitoke pale juu hata muone nini nyie, shambulieni. Walivyoona wanashinda chini ngawila wanakusanya, wale maswahabu wakashuka wakahalifu maneno ya Mtume. Ina maana wamekosa uvumilivu wa kinidhamu, walizungukwa, walifyekwa, na ndio vita waliosababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa meno. Ndio vita ambayo Hamza alikatwa utumbo, ni vita walikufa Waislamu. Ndio vita aliyokufa Mus'ab ibn Umair. Ilikuwa ni vita kubwa na ilihuzunisha sana Waislamu kwa sababu ya nidhamu. Nidhamu kwa Waislamu imekosekana. Nimeangalia, anaweza kuwa anazungumza hata mufti. Siku moja nimeona mufti anazungumza, kulikuwa na YouTube moja anazungumza namna alivyokuwa kwa muda mrefu BAKWATA mpaka akaaminiwa kupewa umufti. Komenti zote za Waislamu pale chini, wallahi Walikuwa na comment kumshambulia na kumtukana mufti. Kama mtu unaweza kumtukana kiongozi wako wa kiroho mwenye mamlaka kama mufti, hivi wewe una akili sawa sawa? Tuchukulie tu kwamba hata mufti awe na madhaifu. Hivi madhaifu ya mufti ni ya kumkemea wewe hadharani kwa elimu yako wewe, au kwa elimu yangu mimi Mwaipopo naweza nikamkemea mufti hadharani? Hivi tunafikiri hata siku ya kiyama mahakama atakayosimama mtu kama mufti, maswali atakayoulizwa mufti ni sawa utakayoulizwa wewe Muislamu wa kawaida? Siku ya kiyama maswali nitakayoulizwa mimi Mwaipopo ni sawa utakayoulizwa wewe? Siku ya kiyama kila mmoja ataulizwa maswali kwa nafasi yake. Na ndio maana tutakiwi kuzikadhibisha nafsi kwa jambo ambalo uliwezi. Unalazimisha ni dini, unalazimisha dini, haifai. Uislamu unatakiwa kufanya kile ambacho una uwezo nacho. Basi mimi Mungu amenipa karama, talent ya kutangaza Uislamu, ni utangaze, nifanye debate. Mashehe wako misikitini wana uwezo wa kufundisha watu dini, wafundishe. Siwezi mimi Mwaipopo nikajitia kimbelembele, nihubiri mimi, nisilimishe mimi, nije msikitini nifundishe Qur'ani. Never. Utakuwa ni uongo. Utakuwa ni uongo. Sasa nidhamu hii ilivyokosekana ndio imefikia Waislamu wa Tanzania tumeferi. Na tumeferi kweli kwa sababu ya nidhamu. Nimeona watu hata nidhamu kwa mashehe hawana. Mtu anataka alazimishe mtu kama mufti atoe matamko ya ajabu tu, ya jazba tu. Hivi unafikiri mtu kama mufti asimame aseme Waislamu nataka wote tuwe barabarani, hivi hatutaivuruga nchi? Sifa ya kiongozi ni kuwa mstamilivu sana. Sasa nimeona hata comment tunazoongea sisi wahubiri chini ni matusi tu basi. Na naye kutukana, ukiangalia Abdalla Muhamedi, Ramazani Yusufu, Shaibu Abdullah, wote ni Waislamu. Mimi nilitegemea tu tunatukanywa kwenye YouTube zetu, kwenye mitandao na wasiokuwa Waislamu, lakini Waislamu ndio watu wa kwanza kutushambulia. Inaumiza. Naambieni ukweli, kwa mfumo huu hatuwezi kupata maendeleo. Waislamu hatuna nidhamu. Ukiangalia Waislamu walivyokuwa ni watu wa ajabu. Hata kiongozi anapozungumza msikitini hujifanya wao kutoka tu. Hujifanya kutoka tu. Kwa sababu nini? Nidhamu haingii akilini. Kiongozi wa kidini anazungumza na nyinyi watu wafuasi wa dini, eti wewe unatoka. Wakati wa Mtume ilikuwa mtu ananyosha mkono mpaka aruhusiwe ndo anatoka. Leo hii mtu anasimama, mtu anatoka. Mtu anatoka. Nini? Nidhamu. Jambo la pili ambalo kidogo limevuruga nidhamu, nimeangalia na hata kwa upande wa wasomi wa dini. Wasomi wa dini wa sasa na wa zamani tofauti. Wasomi wa dini wa sasa tumejivunjia na sisi kwa upande mwingine nidhamu. Tumekuwa ni watu dhaifu. Ni watu ambao tupo kimaslahi sana kuliko kuiangalia akhera na kuangalia umma. Zamani mimi wakati nakuwa, hakuna watu walikuwa na heshima hapa nchi kama mashehe. Mashehe walikuwa wanaheshimiwa sana. Walikuwa wanajiheshimu sana mashehe. Wakati wa kina Muhammad Ayubu Muhammad Bakari, wakati ule Tamta Tanga ndio Tanga kweli kweli, Tamta kweli. Yupo marehemu Sheikh mwenyewe pale, wallahi. Anatoka alikotoka Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi. Wanakuja mawaziri pale, wanamkuta Sheikh amekaa. Wanakwenda wanabusu mkono wa Sheikh. Wanapeleka pale misaada ya kipesa, jamani, pesa hii Sheikh. Sheikh anachukua na yeye anaanza kugawia watu tu. Masheikh walikuwa wakipewa pesa hizi wanagawa na wanafanya kazi ya Mungu. Na inaonekana live. Hawakutamani kulala majumba mazuri. Waangalieni kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Muhammad Bakari Tanga hapa, hakuna walichoacha. Wallahi ukiangalia ukiambiwa ndio nyumba ya Sheikh na jina lake lilivyokuwa kubwa, hakuna walichoacha. Walimtumikia Mungu akijua maisha yetu sio nyumba hizi, maisha yetu nyumba zetu ni makaburi yetu. Ukimwangalia Sheikh Alfan Kiumbe Kigoma, hakuna alichoacha. Ukimwangalia Ahmed bin Ahmed bin Ahmed bin Juma, mufti wa kwanza wa Tanzania, wallahi angetaka kujilimbikizia pesa we tajiri angekuwa, lakini hakuna alichoacha ule mzee. Hapa Tanga kwao nimeangalia nyumba ya kawaida sana, mbavu za mbwa, ya kawaida tu, ambaye ni mufti wa Tanzania, Tanzania nzima. Angetaka kuiba angelimbikiza, lakini alijua kwamba kabri ndio nyumba yangu, acha nijenge kabri langu. Ukiangalia kina marehemu Kasim bin Juma, hakuna walichoacha.
Ukiangalia kina Sheikh Ngaliba, Sheikh Kawemba, Kawemba tumemzika akiwa dhalili kabisa hapa Dar es Salaam. Sasa walimtumikia Mungu kwa uadilifu na kwa uaminifu hali ya juu sana. Kwa uadilifu kina Kigoma Mwilima wamefanya kazi kubwa ya Mungu. Wamekufa, wameacha vibanda vya kawaida tu, vya kawaida sana. Lakini sasa hivi tunachokosea watu wa dini, lazima niseme huku na huku, lazima tuseme ukweli. Kiongozi anakuwa kila wakati ye yuko nyuma ya viongozi wa kinchi. Sizungumzii kutokana na serikali, lakini lazima tufike sehemu tueleze na tutoe mwongozo wa dini. Kiongozi wa dini upashi kuwa nyuma ya watawala, nyuma ya viongozi wa serikali, nyuma ya matajiri. Kiongozi wa dini lazima uwe na misingi yako ya kidini, utapata heshima na heshima yako itajengeka. Sisemi kwamba mimi nasema hivi ni mkamilifu, hata mimi naweza kuwa na madhaifu. Waislamu, mimi sio malaika, ni mtu. Naweza kuwa na mimi nimekamilika kwa hili, kwa hili na madhaifu. Sasa kama na madhaifu kwa hili, ninayo haki ya kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni nyinyi, turudi kwa Mungu, tumche Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo tulipofeli. Kwa hiyo nidhamu kwa Waislamu katika dini imekosekana. Imekosekana. Kuna watu nchi hii wameitumikia dini. Ili nataka niseme kweli. Ukisoma historia ya ndugu yangu aliyesilimu Sheikh Imani Petro, yule alikuwa Mkristo Mlutherani, na mimi nilikuwa Mkristo niliokoka. Alinitangulia Imani Petro akasilimu. Imani Petro ameteseka, nimekwenda kumuona, utumbo wake aliambiwa umejikunja. Waislamu hawakumwangalia Imani Petro, walikuwa wakimpigia takbira kwenye mihadhara. Nasema haya mambo yananiumiza sana, na huwa nikijifikiria mimi wenzangu walivyoteseka hivi, naona hata mimi nitakapofikia hali kuwa hivi, basi nitegemee mateso, sio kupata nafuu. Hata mimi kwa jinsi walivyofanywa, Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyoa, tia maji na wewe usubiri kunyolewa. Yaliyomkuta Imani Petro aliyesilimu, hata mimi naamini yatanikuta. Leo hii watoto wa Imani Petro ni yatima. Imani amepata tabu sana, ameugua mpaka alifikia akawa kama majununi kidogo. Mimi nimekwenda nimemkuta. Hana pesa, aliambiwa aende India. Waislamu nchi nzima wameshindwa kumpeleka India, lakini walikuwa wakimpigia takbiri, kasilimisha maelfu na maelfu ya watu. Kamtumikia Mungu kwa uadilifu, ameacha yatima na mjane. Mpaka leo watu familia yake inasoma kwa shida na kwa dhiki. Siku ya kumzika Imani ndio alijitokeza watu Waislamu, baadhi ya viongozi wa dini, maimamu, mashehe, takbira nyingi, majigambo, si tutasomesha watoto, lakini mpaka leo ya Allah hamna kitu. Huo ndio Uislamu wetu na kuelezeni. Sheikh Saidi Liko amefanya kazi ya Mungu kwa kweli, kaifanya. Mimi nasilimu na mkuta, lakini Liko alikufa akiwa kipofu aoni. Alikuwa anakwenda msikitini anaomba omba. Anaomba Saidi Liko. Tumempoteza, Mungu kamchukua, Mungu amfanyie wepesi aliko. Lakini Waislamu hakuna tulichokifanya. Sheikh Omar Bashir alivunjika mguu akikimbia askari, anataka kukamatwa. Akaruka ukuta, mguu kavunjika. Alikwenda kakamatwa, akapelekwa Muhimbili, kalazwa na pingu mkononi. Baadaye pingu ile akafunguliwa, akapewa dhamana, amekaa na chuma mwaka mzima, akaambiwa akitoa kitamletea matatizo. Shilingi 300,000 Omar Bashir ameikosa, imesababisha chuma kimeleta sumu mwilini, tumempoteza Sheikh. Yaani tufike sehemu tuseme, je, haya nayo serikali ndio imetuambia tuyafanye? Huo mfumo Kristo wa Kristo ndio ametuambia tuache kuwahudumia viongozi wetu wa kiroho? Hebu tuwe tunafikia sehemu Waislamu, mnajua kuna kitu kibaya kama uongo. Uongo ni kitu kibaya kabisa kabisa. Yaani katika vitu ambavyo vinaweza vikatupelekea kubaya ni uongo. Sisi tuna propaganda, hatuko straight. Tuna propaganda kwa mwamvuli wa dini. Ukimwangalia Yahaya, Yahaya mpe huyo, Yahaya mpe huyo. Mungu ni shahidi kama anasema uongo. Yahaya alikuwa dhalili. Maisha yake yote toka amezaliwa Yahaya hajawahi Yahaya kufanya kazi yote zaidi ya kazi ya Mungu.
Yahaya amemtumikia Mungu kwa imani. Yahaya amemtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote. Yahaya maisha yake yote alimpa Mungu. Yahaya amehubiri dini Afrika Mashariki. Kuna watu mpaka leo wamemjua Mungu na watakwenda peponi kwa kinywa cha Yahaya. Lakini Yahaya siku moja mimi niko Mlimani City nimempigia simu amekuja. Yahaya alikuja amekonda, nikamuuliza kaka yangu unaumwa nini? Aliniambia nipo tu naumwa. Waislamu wameshindwa kunisaidia, lakini basi. Ndio maana aliniambia Yahaya. Yahaya alikuja kwangu siku hiyo Mlimani City Mall pale mjini. Ameshika kipande cha muhindi anakula muhindi wa kuchoma. Yahaya akaniambia, Mwaipopo nakula muhindi, lakini sintoweza kumsaliti na kumwacha Mungu wangu. Nitakufa na Mungu. Wallahi Yahaya aliniambia maneno yanaumiza na yanatia unyonge. Yahaya mimi nakumbuka nilikuwa na shilingi 200,000 mfukoni siku hiyo. Sisemi kwa kujisifu, Mungu ndo anajua niliyofanya kwa ajili ya Mungu. Nayasema kama mawaidha. Nakumbuka mimi niliingiza mfukoni, nilimpa shilingi 80,000 nikabaki na 120,000. Nikamwambia Yahaya basi kanunue simu ili tuwe tunawasiliana. Akasema tanunua simu hata ya kitochi ya shilingi 40,000, shilingi iliyobaki 40 nitakwenda kupeleka nyumbani nipate chakula na watoto. Yahaya siku amekufa, wahubiri wote na maimamu wote wa Mbagala walijaa kwenye msiba wake, wakijifanya kumzika kwa historia. Mimi nilikataa hata kusema, sasa sitosema na mwachia Mungu. Yahaya tumempoteza, ameacha mke na watoto watatu yatima. Mjane wa Yahaya mpaka leo analia. Leo nimeongea naye asubuhi, ameshindwa kusema, analia. Ananiambia, shekhe, wamefungua shule watoto, watoto wangu ni yatima, nimekosa hata leo kuwasomesha, ni wanyonge, mmewatupa. Hebu fikiri machozi ya yatima haya yanayomwagika, watoto wa Shekhe Yahaya. Waislamu wanakula na kusaza Tanzania na nje ya nchi, wanyonge au maskini ambao baba yao alisilimu toka ameingia katika Uislamu hakufanya kazi yote, yeye alichagua kumtumikia Mungu kwa uadilifu. Hakuchukua mali ya Waislamu wala kufuja mali ya Waislamu. Lakini mshahara wake na malipo yake haya ndio tunamlipa Yahaya. Na yuko kaburini anasononeka, familia yake, watoto wake wanateseka. Kwa hiyo haya yanayowafika hawa, nina imani hata mimi Mwaipopo, hata wewe mhubiri mwenzangu wa Tanzania, haya uyasubiri tu, yatakufika. Na familia yako yatawafika tu haya, yatawakuta tu haya bila wasiwasi, kwa sababu hatuna nidhamu ya dini, si wa kweli katika dini. Wako watu wengi na waona mpaka leo wanateseka, watu wengi sana wanateseka, watu wengi ambao ni wahubiri na mashehe. Ukienda kuangalia maisha yao, watoto wao hivi sasa, na Waislamu wana mabilioni ya shilingi, wameshindwa hata kuziangalia hizi familia. Nikatoa siku moja maoni yangu, tufungue mfuko wa kuwasaidia angalau watoto, tuwatangazie Waislamu wadumbukize mle mwenye 10,000, 50, laki, wasome hawa yatima. Wahubiri wote wako bize, mashehe wako bize Tanzania, mashule mengi ya Kiislamu, wakienda watoto wanadaiwa ada wasome kwa hela tu nyingi. Mwaipopo akisema anamwambia wewe unakosea, kwa nini unayasema hayo? Sasa kama hayo tutayaficha, tuseme ipi? Kwa kweli inauma sana, inaumiza. Mimi binafsi inaniumiza kama Muislamu. Hawa ni yatima, hawana hatia. Wajane hawa, kina mama wajane ambao waume zao walijifunga kuitumikia dunia wakamtumikia Mungu, leo tunawalipa watoto ni haya. Tujiandaeni sana kwenda kujibu kesho kwa Mungu, na Mungu atunusuru, atuongoze. Tusisimame kwenye mahakama ya Mungu, tusisimame kwenye mahakama ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mungu ameeleza kuhusu yatima ni mtu wa namna gani, na Mtume akatueleza yatima, atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi kiyama peponi.
Leo yatima hawa wamekaa mbali na sisi na imani, hatuwezi kuwa bega kwa bega na mtu. Tusidanganye. Tunafanya yale ambayo tunaona yana maslahi na sisi. Kwa kukosa nidhamu ya Kiislamu, mambo yetu hayatokwenda na hayaendi na yamesimama. Walimu wa dini nchi hii wamekuwa hawana thamani, na hata walimu wenyewe wapunguze utaratibu wa ufundishaji wa watoto kwenye madrasa. Wamejitengenezea mifumo ya bakola ndio dini. Watoto wanapigwa sana kwenye madrasa za dini, wanapigwa mno, ambaye inamfanya mtoto mpaka anachukia madrasa. Naomba kwa hili nalo walimu wa dini wabadilike, watengeneze misingi bora. Waislamu wamepoteza mwelekeo, wamekuwa mpaka wanafika sehemu wanawadharau viongozi wa dini yao. Kiongozi wa dini anaposema basi kila mmoja anamazusiri kuwa huyu ni mwizi. Yaani kiongozi yoyote anapozungumza swala la dini anatafasiriwa kwamba huyu ni mwizi, after money, anataka pesa. Sasa niliwahi mimi kumuuliza siku moja mtu mmoja, sasa bwana, hivi kwa hali hii tunawahimiza watu watoe na hawatoi, hivi tukikaa kimya si dini itaachwa kabisa? Kama hali hii tunawahimiza watu watoe. Watu wamefanya kazi ya Mungu nchi. Sizungumzi kwa kuwapamba. Habibu Othman Mazinge nimehubiri naye sana, hapa hayupo. Yeye amefikia sehemu nyingine kule, lakini tuko naye hapa Tanga. Mazinge kaifanya kazi ya Mungu. Lazima tukubali, hata kama ana madhaifu. Ana madhaifu kweli Mazinge. Ni binadamu, sio malaika. Lakini kwa kazi ya Mungu kaifanya, watu wamesilimu, wamemjua Mungu kwa ulimi wa Mazinge. Amekwenda jela kwa ajili ya dini. Hakwenda jela kwa kupigania maslahi yake. Lakini nenda kuangalia Mazinge anapokaa, anakaa Buguruni kwenye mfereji wa maji unapopita ndio amejenga banda lake. Sio nyumba, banda. Mimi nimekwenda, huwa nakwenda ni banda. Hebu chukulia kwa heshima na jina kubwa la Mazinge na kazi ya Mungu alivyoifanya. Mazinge ni wakukaa sehemu kama ile. Hata nyumba ya milioni 20 Waislamu wameshindwa kumjengea, au milioni 30. Jamani, sisemi kwamba kumfanyia hivyo shekhe eti ndio hata kwenda peponi tuonekane shekhe ni lazima Waislamu wamtengenezee. Yaani mambo kwamba kwani afanye kazi? Nani kakwambia kiongozi wa dini afanye kazi? Kazi gani afanye? Hebu nipe dalili yoyote, kama una ushahidi wa dalili nipe. Mtume alifanya kazi, Mtume alifanya kazi, someni dini. Mtume alifanya kazi kabla hajapewa utume. Abubakari alifanya biashara kabla hajapewa uamili limuminina. Alipokuwa amil alistopisha biashara, alidili na Uislamu. Aya, mfano mimi Mwaipopo niko hapa leo Tanga, kesho kesho kutwa natoka na kwenda Lushoto, wiki ijayo nakwenda Handeni vijijini kule, nalala kwenye mbu. Watoto wangu kule chakula wiki moja wana kila wiki mbili, wanalazimika hivyo. Aya, muda gani wa kusimamia biashara zangu utakuwepo? Muda gani wa kufanya biashara zangu, kazi zangu za kuingiza riziki? Kwa ni jambo moja, ima nifanye kazi ya Mungu, ima niache kazi ya Mungu nikafanye dunia yangu na mimi, ili niendeshe mambo yangu, niachie watoto urithi. Na ndio maana tukiangalia mitume wanapokufa hakuna chochote wanachoachia watoto, wanaachia watoto elimu tu basi na heshima ya dini. Mwaipopo nimefanya kazi hii toka nimesilimu, sijafanya kazi nyingine mimi zaidi ya dini. Kazi ya Mungu tu ndo nimeifanya. Nchi nzima nimeizunguka hii na dunia nimeizunguka kwa ajili ya dini. Maelfu ya watu wameingia katika dini. Watu wamekwenda hija kuiona Al-Kaaba kwa ajili ya mdomo wa Mwaipopo. Kuna watu Mungu atuingiza peponi kwa sababu ya kueleza mimi dini ya Mungu Uislamu. Kuna watu wamepata neema, wamejua ustaarabu kwa sababu ya midomo yangu. Lakini angalia maisha ninayoishi. Nazungumzia sasa maisha, sizungumzii maisha, maisha ninayoishi. Mpaka leo Mwaipopo nimepanga Uswahilini tu. Na ninaishi, yani silazimishi mtu alijenge. Nazungumzia udhaifu wa Waislamu kwa viongozi wao wa dini. Ili lazima tufike sehemu tuelezane kweli. Tumefeli, hatuna nidhamu. Nidhamu hatuna Waislamu. Sasa mimi wanajiuliza kama sawa mimi nimesilimu, inawezekana mtu atanidharau yule. Lakini mbona kuna mashehe wakubwa nchi wamezaliwa katika dini, wamesoma dini, ni wanavioni na wao hawaangaliwi. Lakini hawa ambao waangalii mashehe wanawasaidia wapiganaji wa ngumi, wanawasaidia wasanii, Wanasaidia waimba muziki, wanatengeneza mambo ya hovyo Miss Tanzania. Kwenye siasa wao ndio wanatoa magari, tunajua wanafadhili kila kitu. Kwa nini kwenye dini hamjitokezi? Alafu tukifeli tunasingizia oh mfumo Kristo, oh mfumo Kristo. Hivi Mkristo ndio amekwambia uko kazini? Oh serikali inatuhujumu. Serikali imekwambia uibie Uislamu. Serikali imekukataza kujenga msikiti. Wakristo wamekwambia wewe usijenge msikiti. Wakristo wamekukataza usitoe zaka na sadaka. Serikali imekwambia wewe usiwe mkweli. Sasa ni madai ya hovyo tu, hata hayana maana wala hayana mashiko. Tumekuwa tukipigia kelele swala la vyombo ambavyo mpaka mimi nimeamua kukaa nikaona isije ikawa nongwa, tuliache tuli jambo. Vyombo vya milioni 5, 6, 7 utafikiri umeomba vyombo vya matrilioni. Nyuma hapo mihadhara ilisimama. Baada ya kusimama mihadhara, kila mmoja akawa anafanya shughuli zake za kibinafsi. Hali ilikuwa mbaya, mambo ya ugaidi na nini na nini. Tukasema jamani, hebu tusimame isionekane shida. Mungu amejalia, tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote ya Tanzania. Lazima tunapotendewa uadilifu tuwashukuru hawa watu. Akasema acheni watu wa dini, watu wa siasa wafanye siasa, watu wa dini fanyeni dini yenu, kwa sababu nchi bila dini sio nchi, itakuwa ni tambala. Tukaanza kufanya kazi ya dini. Hatuna vyombo, taasisi zetu zimesambaratika na kadhalika. Jamani, sasa tunaomba vyombo ili turudi tumtumikie Mungu. Hali ya Uislamu na Waislamu ni mbaya, watu wanalitadi. Muislamu anaona kama umeomba ufalme funguo ya kuingia peponi. Mwingine anachukia tena, ni yeye ndio wa kwanza kukutukana kwenye YouTube.